Pole na wewe kama kiongozi kutoka BASATA ni mmoja kati ya wawakilishi na umefika hapa kwa ajili ya kutoa pole. Una lipi la kuambia Watanzania, lakini pia la kuzungumza kuhusiana na msiba huu?
Ya kwanza leo yote tuwape pole sana wenzetu wa Clouds Media na sisi pia Watanzania kwa ujumla. Msiba wa Gardner umekuwa ni msiba kama wa taifa kwa sababu moja tu kubwa kwamba Gardner alifanya kazi yake vizuri, lakini kwa nini wanamuita captain wa game? Labda hilo swali ni zuri ambalo tunaweza tukajiuliza, lakini sisi wa Baraza la Sanaa la Taifa hatuwezi kuona kwamba hicho ni kitu cha ajabu, kwa sababu kweli alikuwa ni captain wa game. Game ni kubwa na hasa katika swala zima la entertainment, sherehe, burudani, sanaa, lakini yeye akitumia kipaji chake cha utangazaji. Na unapozungumzia habari ya game la industry, Clouds Media wako nyuma, ambao ndio walileta mageuzi makubwa kufanya biashara ya sanaa kutokuwa burudani tu, lakini kwenda kuwa ni biashara, kwenda kuwa ni ajira. Sasa hivi tunapozungumzia entertainment industry, vijana wengi wanapata ajira huko. Kwa hiyo Gardner alikuwa ni mchango mkubwa, na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Hata mwaka jana wakati wa TMA alishiriki kutengeneza moja kati ya matangazo. Na kwa nini watu wengi walikuwa wanapenda kumtumia Gardner kutengeneza matangazo? Kwa sababu sauti yake ya utangazaji ina sanaa ndani yake, kwamba sauti haiwezi kuja tu hivi, ni sauti ambayo ukisikiliza inavutia, inamvuta mtu kusikiliza kile ambacho ujumbe ambao unataka kuufikisha. Kwa hiyo sanaa yake ile imekwenda. Hayo yote ni tunasema ni kazi ya Mungu, haina makosa. Kwa kilichobaki sisi kama Watanzania tuungane na wenzetu wafiwa, familia, kuomboleza msiba huu. Tunajua tutamkosa, lakini tunasema mwenzetu ametangulia, na sisi tunaobaki tuendelee kujiandaa kwa sababu wote tuko safari moja. Kwa hiyo kama Baraza la Sanaa Taifa, kama serikali kwa ujumla, tunawapa pole sana wafiwa, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia hata sisi kama BASATA ni wafiwa pia, kwa sababu huyu alikuwa ni kiungo kikubwa sana katika tasnia nzima ya sanaa, burudani na sherehe.
Pole sana.
Asante.
Ndugu muhimu, rafiki, lakini pia ni mtu ambaye ameyajua majukumu yake na ametumia nguvu zake na maarifa yake hasa katika ile tasnia ya habari. Lakini Gardner, sisi wengine kama kaka yetu, ni mtu ambaye maisha yake anapatikana kwa kila mtu. Akiwa na wazee wenzake basi utamuona ni mzee, akikutana na vijana basi anakuwa kijana zaidi yenu. Kupata wasaa, si kwa sababu leo nimekuja kwenye msiba, lakini unakuta anakuita, mnakuja nyumbani, mnafurahi, mnacheka. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimejifunza kutoka kwake, hakuna sababu ya kujikweza. Hii dunia tunapita, tuishi kwa upendo na amani. Tumekuja siku moja na tutaondoka bila kitu chochote. Ni hilo tu la msingi.
Sawa mheshimiwa, ni kitu gani ambacho labda utakikumbuka kupitia marehemu Gardner G. Habash? Kama unavyosema alikuwa mtu wa karibu sana kwako, sio kwenye utangazaji hadi nyumbani ulikuwa ukifika. Neno gani liko masikioni mwako toka umesikia msiba?
Kubwa ambalo nimejifunza kwake, ukishiriki ya watu na watu watashiriki yako. Gardner amekuwa akishiriki mambo mbalimbali ya jamii. Usishangae kuona watu mbalimbali leo wanashiriki. Nadhani hilo ndio funzo kubwa kutoka kwake.
Sawa, pole sana.
Asante sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nani club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.